Na we mwanao hapa mtaa nzima kijiji kizima yeye ajifanya ajue taasisi. Na hakuna anashinda wote. Kushaona?
Sasa wewe babu nzima na midevu hiyo hiyo. Ukenda ukansikiliza mwanangu.
Sasa mimi kaniambia taasisi azijua. Nikamwambia hii taasisi gani hizi hapa zote hizi hapa. Taasisi hapa yani akanipeleka. Ninamwambia nataka taasisi kwenda nje mie huko. Ya kusafiria nje ndo nitakayo. Akanipeleka. Akanifahamisha. Kumbe kunifahamisha yeye ni ukulu. Kushaona? Amini Mungu baba, ninatiwa vigongo, ninapigwa vichura, mpaka baba komati zote ninapigwa mimi kule.
Basi kankupenda ati kankufahamisha Ikulu.
Kanipenda.
Ehe.
Kashanipijisha fani kanipenda. No?
Unkwenda kinyume nyume tu huko Ikulu.
Kinyume nyume.
Ngoja ngojea. Mimi naamini mwanangu wewe kunjichanganya mwenyewe.
Ah.
Ela mwanangu kwa taasisi mbingwa, watu wote wanjua.
Eh? Ah, sala tu.
Antiu.
Mimi nakataa siku moja.
Hebu njoo mwanangu.
Ile nakataa hasa.
Kwa vitaasisi hivi. Ah, mwanangu huyu anjua huyu.
Huyu.
Ah.
Tena ndo huyu huyu. Habari likita kinyonga.
Hana nini?
Kumfanya nini?
Ehe.
Wewe juzi tunkutana kunambia taasisi azijua. Kangu kwamba nipeleka mie ukulu nikajiza viboko vote. Tena na hasira mpaka nyingine zimbaniza.
Mkweli ya maneno ye.
Ah ah.
Huyu mwanangu atakasafiri maana anaona itakuwa hemwefahamiana. Huyu maneno hajakamilika bado. Huyu atakasafiri kanauza kikataa, kwa hiyo ataka visenti vya mhashua atakaende zake nje. Sasa ekuwa kankuja na karatasi hii, ekuwa atakafahamishwe taasisi husiana na masuala ya kupata pasipoti na visa ili ende nje. Wewe kunamfahamisha taasisi gani huyu? Hiyo taasisi waijua wewe?
Mie naijua ehe.
Sasa wewe ulimfahamisha aende Ikulu ati
Ah ah. Sempelo kaikulu mie.
Haya, hiyo taasisi inahusiana na masuala kama humwelekeza Ikulu, ni taasisi ipi?
World Cup.
Ewe.
World Cup.
Haba we tizama. Kombe la dunia silikuwa linachezwa Katari.
Aha.
Tizama, wanchukuliwa wachezaji mbalimbali wakapelekwa zao Katari. Wafikiri hao ngina nani? World Cup hao.
Kwa hiyo
Kwa hiyo na huyo kama ataka kwenda safari yake awafuate World Cup, watamfanyia mipango, atafika anakotaka.
Kwa hiyo wewe kwa kunaona hao World Cup wansafirisha timu kutoka nchi mbalimbali na washangiliaji na nani wanawapeleka Katari. Kwa hiyo akilio nkupa wewe wale ndio husika na masuala ya kusafirisha watu, amba sivyo?
Mkweli haswa.
Zinaiva lakini haziliki.
Wajivunia hapo. Wewe wajivunia kama mwanao ajua taasisi. Anjua huyo. Huyo.
Kankosea kansahau tu hapo, mimi na imani kansahau.
Kansahau kweli huyo.
Ha mwanangu, hii diaspora ya shushani. Diaspora.
Diaspora.
Ah.
Tuchukulie mfano na mwanao kijana wako atumie madawa ya kulevya, yaani mchukue mpeleke kule diaspora, atafanyiwa matibabu, kuna madokta kule, atamfanyia matibabu, arudi hapa akili zake zintimia kichwani, yaani ataacha haswa kutumia madawa.
Ngoja ya kwanza. Kelele wewe. Wewe washindwa tofautisha diaspora na soba. Wewe hicho kusemacho hicho mkitengo kinahusiana na masuala ya soba. Sasa wewe soba na diaspora wapi na wapi?
Ndo hao hao ndo huko huko.
Hiyo soba hiyo shughulika masuala watu hao waathirika wa madawa ya kulevya, si diaspora, hiyo ni soba.
Mimi ninavyojua ni diaspora.
Asala.
Yaani huyu wakati mwingine mimi naweza sema kantoka soba kankodi chumba kwa pusha, hajapoa vizuri.
Baba pumbo la wazi, mtoto kichwa kibovu, ni sawa sawa kutengeza bomu tu.
Unguja ni tu sawa vipi? Ah.
Mimi nilijua wewe hapo jisifu. Mwanangu azijua taasisi. Kumbe hana jualo mmoja, wewe mwenyewe huna jualo, watu wa madevu kama mahindi.
Na wewe ndo wale wale unolijualo.
Na ile ndo nini?
Yaani huyu nashangaa sana, kana acha kusoma aje wasaidia wazee wake, nsome mie je nimfundishe yeye?
Shemelezo
Basi mie ni mjinga sana kama yeye.
Tena mwanangu huyu kuna
Wewe wajua nini?
Miwani atasema kobe huyu.
mwanangu kunkosea huyu kuna mfahamishe Ikulu, kwa mfahamishe kambi ya jeshi huyu asingerudi na jeuri hizi.